Swali letu la kwanza kabisa kwa Bunge la 12 amepewa heshima Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda, kuliuliza. Mheshimiwa Getere.
Je, serikali inachukua hatua gani endelevu za kuondoa tatizo sugu la upungufu wa madawati kwenye baadhi ya shule za msingi na sekondari nchini?
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Silinde tafadhali. Na yeye ni mara ya kwanza anakuja kujibu maswali, kwa hiyo makofi ni muhimu.
Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mwita Getere kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, changamoto ya wanafunzi kukosa madawati katika shule za msingi na sekondari imetokana na mwitikio mkubwa wa wazazi kuandikisha wazazi shuleni baada ya serikali kuanzisha mpango wa utoaji wa elimu bila malipo, ambapo idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa kwenye shule za msingi na sekondari umeongezeka maradufu. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa madawati ambapo mpaka sasa mwaka 2015 kulikuwa na madawati milioni 3,024,311 na mpaka sasa hivi kufikia mwaka 2020 Septemba, serikali imeongeza madawati kufikia madawati milioni 8,095,207 ambapo kumekuwa na ongezeko la madawati ya milioni 5,070,896. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na upungufu wa madawati, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutenga fedha kwa ajili ya utengenezaji wa madawati kwenye miradi yote inayotengewa fedha za ukamilishaji wa vyumba vya madarasa kwa shule za msingi na sekondari na kuhamasisha wananchi na kuwashirikisha wadau na asasi mbalimbali katika utengenezaji wa madawati pamoja na kuendelea kutenga fedha ya matengenezo ya madawati kwenye halmashauri kupitia mapato ya ndani. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Asante.